Sio sawa kabisa. Hatuwezi kuruhusu hivi. Nyinyi mnakubaliana hivi? Kuleta bilioni 1 ndio inakuwa hivi? Haiwezekani. Jamani, bilioni ni hela nyingi.
Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro amesikitishwa na ujenzi wa kiwango cha chini katika hospitali ya manispaa ya Songea inayojengwa katika kata ya Tanga, ambapo amesema serikali imetenga zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi huo, lakini thamani ya fedha haionekani. Dr. Ndumbaro amesema hayo wakati alipokagua ujenzi wa hospitali hiyo na kujionea ujenzi usiozingatia taratibu na baadhi ya maeneo kuharibika hata kabla ya kuanza kutumika, hali iliyomfanya ahirishe ziara ya ukaguzi wa majengo hayo.
Nzuri, sio? Unasikia kelele? Kwamba hii nayo hii hamna kitu, sio? Maana ratio ya simenti haikuwa nzuri. Mheshimiwa Diwani, hii haikubaliki. Hatuwezi tunaleta fedha alafu inakuwa hivi. Mwenyekiti wa ujenzi kwa mwenyekiti ndio sawa kweli? Hii ni sawa. Sasa kama mwenyekiti kazi yako ni nini? Sio kazi yako kumsimamia. Unajua tusitake kurudisha serikali kule nyuma ambapo tulikuwa tunatumia wakandarasi na wananchi wakakosa kazi. Tungempa hii bilioni 1 mkandarasi akachukua mafundi kutoka Dar es Salaam angekuja nao hapa. Vijana wetu wangepata kazi. Sasa hii ndio unafanya turudi kwenye njia ile, afu tuanze kulaumiana. Hatuwezi kufanya kazi afu hapa ndo kwanza mapokezi. Sio sawa. Tumeleta fedha hapa shilingi bilioni 1. Na katika mwaka huu wa fedha mimi mbunge wenu nimewaombea kule shilingi milioni 800. Lakini niliona leo amenisikitisha sana. Nimeingia tu pale mapokezi, nimeona tiles badala ya kuwekwa vizuri zipendeze zimechafuliwa. Namuuliza mwenyekiti, fundi tiles yuko wapi? Anasema leo hayupo. Naingia chumba cha kwanza, koplo imebomoka. Yaani hata jengo halijaisha, hatujaanza kulitumia, limeanza kubomoka. Namuuliza mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, anasema fundi hayuko, engineer hayupo. Sasa nikajiuliza nani atakayekuwa anajibu maswali yangu? Kama engineer hayupo, fundi hayupo, mimi nimekuja kufanya nini? Na taarifa hii toka jana asubuhi kwamba tutakuja Sanangula kukagua hospitali ya wilaya. Bado engineer hayupo, mafundi hawapo. Siku ya Jumapili tarehe 23 saa 6 mchana, naomba mafundi wote, mainjinia wote na wananchi wote kata ya Tanga tukutane hapa.
Awali akisoma taarifa ya ujenzi wa mradi huo, Athumani Luambano amesema tayari kiasi cha shilingi bilioni 1 kimetumika katika awamu ya kwanza ya ujenzi huo, huku akiongeza kuwa kukamilika kwa ujenzi huo kutakuwa na manufaa makubwa.
Mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa force account ambao umewezesha wananchi kupata fursa ya kushiriki katika shughuli ya ujenzi wa mradi. Mpaka sasa jumla ya shilingi bilioni 1 imepokelewa na shilingi bilioni 1 imekwisha tumika kutoka serikali kuu. Mradi upo katika hatua ya ukamilishaji kwa awamu ya kwanza na kuendeleza kwa awamu ya pili. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mbunge na Waziri wa Katiba na Sheria, baada ya ujenzi wa mradi huu, wananchi wa kata ya Tanga, halmashauri na nje ya mkoa wanaweza kupata matibabu kwa uhakika. La pili ni kupungua kwa magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. La tatu, wananchi watapata elimu ya lishe, hivyo kupunguza tatizo la udumavu na utapiamlo kwa watoto. Ya nne ni kuboresha huduma za chanjo. Tano ni kuboresha huduma za tohara. Sita ni upatikanaji wa huduma ya upimaji wa VVU ukimwi na kuzuia maambukizi ya VVU ukimwi. Na saba ni kitapunguza mzigo wa wagonjwa wanaoelekea kituo cha afya cha Mji Mwema.
Pamoja na hospitali ya manispaa ya Songea katika sekta ya afya, Waziri Dr. Ndumbaro ametembelea kituo cha afya cha Mletele ambapo amekagua ujenzi huo na kuagiza kuongeza AC katika jengo la upasuaji pamoja na kujenga choo za wanawake na wanaume katika jengo la wagonjwa nje, kwani hivi sasa jengo hilo lina tundu moja tu la choo kwa ajili ya wanawake na wanaume. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kuwa nasi. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.